Mshukuru Mungu kwa kuonana kwa siku za leo, ni neema kubwa, na ninasema asante vile vile kwa sehemu yote ambapo mnapatikana kwa kuwezesha kadiri Mwenyezi Mungu anawezesha, tunapata kuonana na napata kunisikia kwa pande zote ulimwenguni. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku za leo, na kama kipindi kitu kia leo nilipendelea tuongee na bandugu jamaa na marafiki toka pande zote za dunia, toka pande zote za Afrika na kwa kila nchi na kwa kila taifa, ili wapate kujua ni kipi ambacho tunachohitaji kuzungumza na wajue ni nini ambayo inayoendelea. Ndio kwa maana nasema asante kwanza kwa hivi mnaamua kunisikiliza, na wandugu wale ambao wanabahatika nisikiliza ni jambo jema zaidi. Ninafurahi nafasi yote mpo na mnazidi kuendelea kusikiliza, na mshukuru Mungu vile vile. Kwa jina langu naitwa ni Samuel ambaye ninasimama mbele yenu nizungumze na wandugu, familia, jamaa, basi yote mpo. Nasema asante kweli kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana kabla ya yote tutamshukuru kwanza Mungu. Ninakushukuru e Baba, mfalme wa mbingu na nchi, uliyeruhusu tena kipindi hiki kipite kwa salama na heri, na watazamaji wote ambao wanaojisikiliza, basi Baba wabariki na kuwatia nguvu kwa popote ulimwenguni, wapate kuona heri na maneno hii ipate kuwajenga na kuwapa tena ufahamu na akili ndani mwao, kwa sababu pasipo kupokea hekima, pasipo kupata ufahamu hakuna heri. Ndio kwa maana Baba ninasema asante, tukuzo, kwa sababu umetia nguvu taifa lako na unawezesha. Kumbe sifa na shukrani kurudie kwa wakati huu, kwa utukufu wako, amen. Ninashukuru watazamaji kwa sababu ni neema kubwa sana kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu anaamua kututendea mema. Leo nilikuwa napenda kuzungumza kuhusu umungu katika nchi ya Kiafrika na maendeleo ya kiroho katika nchi ya Kiafrika. Katika habari ya maendeleo katika nchi ya Afrika kuna upungufu mnene sana wa kimaendeleo kiroho. So kiroho watu hawakubahatika na wengi wao huwa wanaamini tofauti tofauti. So ukiangalia maendeleo ya kiroho katika nchi ya Kiafrika haina na nguvu, na watu wanaamini, lakini uaminifu wao uko kinyume zaidi na sheria. Wanaamini ni kweli, lakini ijapo wanaamini, lakini wanazidi kuamini vibaya, na uaminifu wao unazidi kuwaweka tena utumwani. Kwa sababu gani? Tangu tulipoanza habari ya kuamini, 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 lakini uaminifu wetu haukuwa na njia, uaminifu wetu haukuwa na mlango kabisa kabisa. Na ndio kwa maana ukiangalia, ijapo na wanaoendelea tena kuua leo makanisa, kuua Waafrika wengi zaidi ni mpaka watumishi wale wale ambao tulionao huku Afrika, kwa sababu walioua wa kwanza walikuwa wale ambao walikutwa Ulaya, waliposhuka kutoka kwao na kuja huku wakaharibu. Lakini sasa si hivyo, inakuwa wahubiri wetu wenyewe walioko huku ndio wanazidi kuponda tena Afrika kwa maneno za kijinga na za uongo na kuonesha Afrika kuwa mbaya na wana wa Afrika kama vile Wakongomani huku kwetu Lubumbashi, matendo mabaya inazidi kuonekana na kuzidi kuharibu tena mazingira. Lakini kuna neema katika habari za kiroho. Tulipoteza hatua moja. Tulipoteza hatua gani? Tulipoteza kutokujua kama kuna tumaini fulani katika nchi ya Afrika, katika taifa la mtu mweusi, kama kunaweza kuonekana umungu. Mungu anaweza pita tena kwa taifa hili na taifa hili likapata kuona tena msaada, kuona nuru. So gani? Taifa la watu wa Afrika mara nyingi wanatembea katika giza, na ndio kwa maana kadiri wanavyotembea katika giza, ndio maana wanazidi kudidimia kiakili, kihekima, kimawazo, kifikra, yaani katika yote na asili. Hata wachungaji wanaofundisha katika makanisa ya Kiafrika wanazidi kuiponda Afrika tena kwa mafundisho kiakili, kielimu, wanawaharibu kabisa na kufupisha tena elimu yao kwa mafundisho za uongo na za udanganyifu. Hata tunakuta ya kwamba nguvu katika asili za Kiafrika hakuna. Kwa sababu gani? Ukiangalia, je, Mungu alikataa kwa mtu mweusi kusitokee nabii?
Yaani kuna laana gani kwa mtu mweusi kuwa nabii wa kimataifa ambao Mwenyezi Mungu anaweza kuteua? Lakini ukiangalia manabii wengi zaidi kwa Afrika, wale ambao ni watu wakubwa waliamua kufanya mambo za maajabu makubwa, wengi wao hawakutokea. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na ahadi, ijapo Afrika iliamua kuwa na matatizo, lakini tukiangalia huko nyuma katika habari za stori utakuta ya kwamba taifa tawala ya kwanza ambayo iliyotawala ulimwenguni kote ilikuwa Afrika ama Misri, ou en français Egypte. Misri ilikuwa taifa ambao ilikuwa na nguvu, lakini ijapo nguvu zake, hii nguvu ilikuwa na shida fulani, sababu haikuwa nguvu kutoka kwa muumba wao, lakini ilikuwa nguvu kutoka kwa miungu, kwa sababu watu wa Kimisri walikuwa wanatumikia miungu. Tutasema kwanza leo Waafrika leo ni uzao wa wapi? Waafrika leo wanakosa kujua kwamba ni uzao wa Libya, Misri na Ethiopia, kwa sababu ndo kwao, ndo wakaaji wenyewe. Ijapo watu wengi walikuwa wanakufuru wa Afrika pande zote, mnaponisikiliza huwa mara nyingi mnakufuru, mnasema Wamisri walikuwa wabaya, Waethiopia walikuwa wabaya, ni watu walitesa Israeli, lakini waliamua kufupishwa akili, mtu mweusi asijue alitoka wapi, lakini yeye ndiye mkaaji halisi wa hiyo eneo, na wale ambao waliokaa katika nchi ya Misri ni wa mababu zetu. Yaani mababu zetu ndo wale ambao walikaa katika nchi ya Misri na Ethiopia na Libya, yaani walikuwa wakaaji huko, na ni wao ambao walikuwa na mfalme wao anayeitwa Firauni ama Farao, ilikuwa ni wao. Yaani ni huu uzao unaoonekana leo hivi katika maendeleo ya isiyoendelea, katika tatizo kubwa. Yaani ukiangalia kwa namna Afrika ilizidi kwenda, ilikuwa na nguvu, lakini nguvu zao zilikuwa uchawi na maarifa. Walitumainia sana maarifa, walitumainia sana miungu, na hata nguvu zao ilizidi kuendelea. Lakini Afrika ilikuwa na asili moja hivi, ilikuwa na asili katika hata habari ya ndoa hivi. Wanawake wa Kiafrika ama wanawake wa Kimisri, kwa ninyi ambao hamkuwa mnajua, kama mnaona huku kwetu kuna asili fulani fulani, ni sababu watu wa Kiafrika tangu zamani mababu zao walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaabudu sanamu, walikuwa wanaabudu umashetani, walikuwa wanaabudu matendo maovu, na walikuwa na miungu yao. Kama unakuta huku kwetu kuna miungu mbalimbali, utakuta wachungaji mara hata mafundisho mbalimbali, unakuta makanisa, utasikia wachungaji wanakuambia oh, mara kuwa na miungu fulani, mara kuwa na hiki. Ni jambo jema, mababu zetu walikuwa na Mungu wa karibu. Mungu gani wa karibu? Walikuwa na miungu ambayo ilikuwa karibu nao, na ukiangalia miungu yao walikuwa wanaitumikia kwa bidii, na ilikuwa na waponda akili, na ilikuwa inawaponda, ilikuwa inawaua, haikuwa inaleta thamani yoyote. Tulikuwa na mkosa Mungu wa kweli, ilikuwa sababu. Hata kwa njia ya ndoa unakuta Waafrika walikuwa naabudu kulingana na, walikuwa naoa na kuolewa kulingana na miungu yao. Kuna siku fulani katika maono niliamua, Mwenyezi Mungu alipenda kunionyesha asili, kwa sababu alikuwa ananiambia uwajulishe kwanza Waafrika na hawa watu wote wajue walitoka wapi. Wakitambua kama walitoka wapi, watamjua sasa Mungu. Lakini kama bafikii kutambua walitoka wapi, basi kutakuwa tatizo kubwa. Sababu gani? Hawajui kwanza walitoka wapi, na kama walitoka wapi hawajui, kwa sababu mtu kwanza ni kujua walitoka wapi na uko wapi na unakwenda wapi. Lakini mtu wa Afrika ajui hivyo. Hapa wengi wao utawauliza, mbo nini ya asili yenu ya kwanza ilikuwa wapi? Hawajui. Hivi hapa mlifikafikaje kuwa huko? Hawajui. Na inaendeleaje mko hapa? Hawajui. Lakini unakuta hata kuolewa kwao, Mwenyezi Mungu alikuwa ananionyesha namna walikuwa wanazidi kuolewa vibaya, yaani walikuwa wanazidi kutumia miungu. Kulikuwa na sababu, walikuwa na muaga kubeba maarifa fulani. So sisimami mbele yenu kuwafundisha kimaarifa, lakini wanawake walikuwa na tabia mbaya zamani sana. Kama leo unakuta wanawake huwa wanatendea waume wao vibaya, ni kwa sababu ya zamani, na walianza asili tangu zamani. Basi walianza kubeba miungu mbalimbali na kuitumikia. Lakini sasa ijapo yoyote, Mwenyezi Mungu wa rehema alipenda kuokoa taifa lake. Lakini kiasili ya kumjua Mungu, Afrika ama Misri ilikuwa taifa ambayo ilibahatika kuunganishwa. Mwenyezi Mungu aliamuaga kuunganisha Mumisri na Muisraeli. Wakati Mwenyezi Mungu alipata kuwaunganisha hawa wawili, basi huyu Mungu wa Israeli alikuwa Mungu vile vile wa watu wa Misri. Yaani huyu Mungu ambaye tunamwita Adon huku ku Afrika aliitwa Adon na wa Israeli nabo walimuita vile Adon. Yaani kama tunamjua Adonai, yani huyu Adonai walimjua tangia zamani huku kwa Afrika kwamba kuna Mungu ambaye ni Adonai epo, mfalme wa mbingu na nchi. Na huyo mfalme wa mbingu na nchi kwa kuipenda, ijapo watu wa Kiafrika walipoteza mwelekeo, wakasahau, wakazani Mungu alipendeleaga tu wazungu. Hapana, lakini Mungu alikuwa kama Mungu wa taifa ya sehemu mbili. Mungu aliamua kuiangazia Afrika, akaamua kuunganisha taifa mbili, taifa la Israeli na Misri, akawaunganisha wote. Na kisha kuwaunganisha, lakini Misri aliendelea kuabudu sanamu, kuabudu miungu, kwa sababu alikuwa na miungu mingi, na katika utawala wake ulikuwa wa kimabavu, akatawala dunia yote kwa njia za miungu. Basi na ijapo yote alifikia kumtesa nduguye, alianza kutendea vibaya ndugu yake, kwa sababu uzao wa Kimisri na uzao wa Israeli ni uzao unatokana kwa kuachana. Huyu ni wa Semu, huyu ni wa Yafeti, huyu ni wa Hamu. Yaani ni vizazi vilitoka kwa Hamu, Yafeti na Shemu vile. Sasa huyu Hamu yeye akaamua kuzaa hivi. Sasa Wamisri walitokea, yani hawa wana wandugu kwa sababu ni jamaa moja tu, ilitoka wote kwa kizazi kimoja cha Nuhu. Na kama walitoka kwa Nuhu ama Noe, basi Mwenyezi Mungu hakuamua kusahau taifa lake, lakini aliamua kuwaunganisha hivi. Lakini Wamisri walilolitenda na Waethiopia ilikuwa mbaya sana, walikuwa na asili hata wakadharau wa kiume wote wa Israeli, wakamdharau na hawakumuona kuwa binadamu, wakamtendea kinyama. Ndosi. Na katika dunia kuna asili hii, mtu wa Mungu, kwa popote ulipo ujue jambo ile ya kwamba ijapo tu ukafanya mabaya katika dunia kuna asili fulani, yaani ufanyapo mabaya usifikiri ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuja hakupige, lakini kuna pigo tayari kwa sababu umekosea, ndo asili yenyewe. Yaani katika ulimwengu huu kuna asili yake, kuna dalili yake. Yaani Mwenyezi Mungu alishapanga kila kitu. Ijapo unafanya mabaya, malipo ya kila ubaya ipo. Sasa kadiri ambapo Misri waliamua kufanya mabaya, basi malipo ilibidi iwepo na wapigwe, na Mwenyezi Mungu akaamua kuagiza. Sasa alimtuma nabii wake Musa na akawaokoa Israeli, wakaenda zao. Sasa Wamisri walipobakia, Mwenyezi Mungu aliamua kuagiza kwamba mtafukuzwa. Alihitaji kuwafukuza kutoka sehemu yenu na kuwasambaza duniani kote. Iliandikwa katika kitabu cha Isaya. Kama ukipenda kusoma, yani utakuta katika kitabu cha nabii Isaya, yani utakuta habari ile ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anaagiza ya kwamba atawasambaza duniani kote. Ukasoma katika kitabu cha Yeremia utakuta Yeremia 40, utakuta namna Mwenyezi Mungu alikuwa anazidi kuzungumza, anakwambia kwa popote pale ulioko Mumisri nitakurudisha kwako. Na Mwenyezi Mungu alikuwa anasema vile vile katika kitabu cha Ezekiel, ukasoma Ezekiel 29, utakuta hiyo habari ni kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anazidi kusema na kuiagiza Misri kwamba ataisambaza kote kule ulimwenguni, kuwafukuza. Na ni kweli Mwenyezi Mungu aliamua kuwafukuza, na kwa kuwafukuza kwao ndio maana wote waliamua kushuka huku, wakakuja kuja wakasambaa popote na kuijaza Afrika leo, kama kuna taifa la watu weusi hapa na pale. Na wale ambao tunaowaona Waarabu huku si wakaaji halisi wa Misri, hapana, ni watu wa Asia. Lakini huku kwa Mumisri Mwenyezi Mungu aliagiza, kwa sababu alikuwa anaagiza kwamba itafika wakati, ukasoma kitabu cha Isaya 19 utakuta habari ile ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anaagiza atakuja kwa Misri tena, na atakuja aje? Atakuja kwa wingu jepesi, yani kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu atakuja, hata na miungu ya Kimisri itaogopa. Yani kwa sababu huku kwetu kulikuwa kuna miungu, yani Mwenyezi Mungu akata tapoonekana huku kwetu na miungu ya Kimisri Itaogopa, itatetemeka. Lakini ukiangalia kabisa kabisa utakuta, je, miungu ya Kimisri iliogopa wakati Mwenyezi Mungu alipokuja? Je, kabisa kabisa wa Misri walimjua Mungu? Kwa sababu kasoma kitabu cha Isaya, Mwenyezi Mungu alisema hadi kwa siku zile wa Misri watamjua Mungu na atakuwa Mungu kwao, atafikia kuitwa Mungu kwao watu wa Mungu. Je, pande zote Afrika mnielewe, kwa sababu hekima za watu ilifupishwa sana, na Israeli akapewa agano ya kwamba atapewa Mwokozi, na kwa sababu aliamuriwa atapewa Mwokozi, ikakuwa vivyo hivyo hata kwa taifa la watu wa Kimisri, nao pia waliagiziwa watapewa mwokozi wao. Yaani kama huku kwa Afrika tuko tunapoteza sana asili ya kusema ya kwamba hatuna na tumaini lolote. Yaani utasema watakatifu wote wanatoka paka kwa wazungu. Hapana, tunayo tumaini na kulikuwa agizo. Kitu cha kwanza mtu mosi unapaswa kuelewa ya kwamba uliagizwa na muumba wako ya kwamba mwokozi wako atakuja. Na kama mwokozi wako atakuja, anakuja kwa sababu gani? Anakuja kwa sababu ya kukuokoa wewe kutoka utumwa wako wa kiroho na kimwili, kwa sababu haukuwa na akili tena. Mwenyezi Mungu aliagiza katika kitabu cha Isaya 19, kasoma 19 yake pale. Ni kwa wakati ule Mwenyezi Mungu alikuwa anaagizia Afrika, yani Afrika itapokea nuru kubwa, yani mataifa nayo pia ikaonekana itapewa nuru kubwa ambayo Israeli alipokea mwokozi wao na watu wa Misri nao wapokee mwokozi wao. Sasa tukiangalia kwa namna ambavyo Afrika iliyoko na maendeleo yake ilipotea kwa sababu gani? Muliamini sana unafiki na uongo wa watu weupe, na watu weupe wakaanza kuwadanganya, kuambia ya kwamba msitumainie rangi yenu, kudharau rangi, kudharau kadiri mlivyo, na ndio kwa maana mkadharau hata maono ambao mlikuwa mnawahi kuona, mlianza kudharau. Na kuna kitu kibaya sana mtu wa Kiafrika ambapo ulikifanya ni kwamba ulikuwa unadharau maono ambao ulikuwa unaiona kupitia kichwa chako. Ndio ujinga. Hata wachungaji wenu leo unawakuta huwa wanadharau mara nyingi watu ambao wanaoona, na kama nabii akiinuka kutoka kwa Afrika unakuta wanamdharau, wanamsemea mambo ovyo ovyo, au wachungaji wakorofi na wachungaji wezi ambao hahitajiki muwasikilize. Mafundisho yao ni Yesu leo, Yesu kesho, Yesu leo, Yesu kesho. Na unakuta huyo Yesu ambao wanaomhubiri ni Yesu wa uongo, ana wa kweli. Wala njia ambao wanaohubiria watu si njia kamilifu, ila njia za upotevu. Walimfanya mtu mweusi kumweka kitambaa kwenye uso, ajidharau mwenyewe na atumainie siku zote manabii watoke katika nchi ya Ulaya na waje hivi. Wainjilisti wote wazuri, ukikuta wainjilisti leo, sababu gani? Wainjilisti wazuri wote wanatokea kwa Ulaya. Yaani Ulaya, Asia, Amerika ndo kule wainjilisti wakubwa. Lakini ukikuta kwa Afrika wainjilisti wakubwa waliotambaza injili hapa na pale ni vigumu kuwaona. Sababu gani? Huku kwenu mlibeba asili ya kujidharau, kujikufuru. Sasa itakuwaje hii kufuru na hii tatizo ya kulemewa kiakili? Ni nani atayewapa akili? Ni nani atayewafungua? Sasa ni nini mlikuwa napata kuona katika maono? Kwa sababu Mungu ni Mungu mmoja aliyeipenda Afrika, aliyeipenda taifa lake, na akaagiza ya kwamba kwenu kulihitajika kuonekane Mwokozi tena, kuonekane tena yeye ambaye atayewapa tena njia. Kwa sababu umuhimu ni kuwa na Mungu ambaye anayetenda makubwa, ni kuwa na Mungu ambaye anayewezesha, Mungu ambaye anayeonekana. Lakini hatukuwa na Mungu ambaye anayeonekana, hakukuwa historia. Na ndio kwa maana tukuta katika nchi ya Afrika kitabu ambacho tunachokitumia ni Biblia kutoka kwa Asia. Tunatumia kitabu kingine kinaitwa Qur'ani. Yaani kama Waafrika wakiwanyang'anya tu kitabu cha Qur'ani na kitabu cha Biblia, ikienda tu huku kwenu hakuna mahubiri. Yaani hakuna Mungu, kwa sababu kunaonekana kama kwenu hakukutokea manabii. Sasa itawezekanaje muwe taifa ambalo lililo na Mungu na huku haina na kitabu kitakatifu cha Mungu? Itawezekanaje muwe taifa barikiwa ya Mungu na huku hamkupewa agano na Mungu? Kwa sababu Israeli iliitwa taifa barikiwa na Mungu kwa sababu gani? Walipewa agano na Mungu. Mungu alisema nao, Mungu aliwatumia manabii, Mungu akazungumza nao na Mungu akawapigania vita, Mungu akawatendea. Hata huku kwetu Kongo wengi wao wanasema kwamba wanaomba sana, lakini wengi wao wanaomba kiujinga na maombi yao ni maombi za wapumbavu.
So wanaomba Mungu asiyewatendea kitu, Mungu asiyewasaidia kitu, kwa sababu wanaomba miungu huku wakifikiria kwamba wanaomba Mungu, kwa sababu kuna tofauti kuomba miungu huku ukifikiria kwamba unaomba Mungu. Kuna watu ambao wanaingia makanisani wanaabudu miungu pasipo wao wenyewe kujua, kwa sababu hawajui, wanalala tu ovyo ovyo, kwa sababu Mwafrika aliamua kuingia katika usingizi mzito sana, lakini ni wakati ambapo Mwenyezi Mungu aliamua kusema ya kwamba ataamua kumuinua na kumtuma tena Mwokozi ambaye alihitajika aonekane. Najua wakati itafika, na hii nilipendelea nizungumze maneno mengi kuhusu habari sasa ya Mwokozi huu ambaye ilibidi aonekane katika nchi ya Afrika, na ni kwa kipindi gani tulibidi tumuone huyu Mwokozi kwa Afrika. Kumbe mtu wa Mungu ambaye ulio popote pale, ambaye uliyevunjika na kukatika tamaa, kusema ya kwamba kwetu hatuwezi tukaona Mwokozi, kwetu hakuna nini, hakuna mtukufu, hakuna baraka, hakuna kila kitu, lakini ujue ya kwamba kuna njia, kuna sababu. Lakini tutaongelea kuhusu maneno haya. Chao.